Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun. Wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ibn Adam, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ddini. Lan yaqdira al-'abdu an yu'tika khardalatan illa bi'idhni alladhi sawwaka min tini. Fala tusahib ghaniyan tasta'izzu bihi wa kun 'afifan wa 'azzim hurmata ad-dini. Wastarziq llaha mimma fi khazainihi fa inna rizqaka baina al-kafi wan-nun. Wastaghni billahi an dunya al-muluk kama staghna al-muluku bidunyahum an ad-dini. Ibn Adam, la takhda'anna limakhluqin, mwanadamu usije ukafika pahala ukawa mwepesi ukamnyenyekea kiumbe kwa sababu amekuajiri kazi, ukamnyenyekea sana, ukaogopa sana, hata katika mambo ya ibada ukawa unayumba kwa sababu ya kumwogopa kiumbe wa Mwenyezi Mungu. La takhda'anna, usije ukafika pahala ukanyenyekea limakhluqin ala tam'in, kwa kiumbe yoyote kwa sababu kutegemea tamaa fulani baadaye, ima asije akakutorosha kazini au asije akakuacha mkono kwa sababu ya kumkumbusha baadhi ya mambo mawili matatu ya sheria yakamkera, ukaona haya kimkera haya bana, mtakosa ugali wangu hapa. Hapana, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in, usije ukadhalilika ukanyenyekea kwa kiumbe yoyote kwa sababu ya tamaa fulani ulionayo. Fa inna dhalika, kwa sababu jambo hilo utakapolifanya naqsun minka, kudhalilika kwa kiumbe mwenzio ni upungufu fi dini, katika dini yako. Lazima utakuwa wewe ni mpungufu katika dini yako, na atakusoma atakuwa ashakujua kwamba fulani bana, nikisema jambo fulani basi hana maneno haya. Kwa hakika tunayo baadhi ya wasomi na wasiokuwa wasomi. Lan yaqdira al-abdu, na ujue ya kwamba hakuna kiumbe yoyote atakaye na uwezo, atakayekuwa na uwezo an yu'tika khardalatan, kukupa kitu ambacho kina uzito wa khardal kidogo sana. Hakuna kiumbe yoyote mwenye uwezo huo. Uwezo huo anao Allahu peke yake. Illa biidhni alladhi, isipokuwa labda papatikane ruhusa ya yule ambaye sawaka min tini, amekutengeneza Mwenyezi Mungu kwa udongo, labda kwa ruhusa ya huyo. Wa in ijtamaat, hata kama wakusanyike wote dunia nzima hawawezi kukupa kitu ambacho kina ukubwa wa khardal. In ijtamaat al-ummatu jam'aa, hata kama ukusanyike umma dunia nzima wote hauwezi kabisa kabisa, labda pawe na ruhusa ya yule ambaye sawaka min tini, amekutengeneza kupitia udongo. Kwa hivyo fala tusahib, usije ukafanya rafiki, ukamfanya rafiki nani? Ghaniyan, usije ukamfanya rafiki tajiri, tastaizu bihi, kwa ajili ya kutaka utukufu kwake yeye. Mimi akiwa rafiki yangu fulani, maisha yangu yatakuwa hana tabu, maisha yangu yatakuwa ni mazuri kwa sababu rafiki yangu ni fulani. Yeye mipango yake siku zote, matajiri bana wanatajirishwa na viumbe wa Mwenyezi Mungu hahehohe. Mara nyingi Mwenyezi Mungu matajiri Anawanyima mawazo, anawanyima akili, anawanyima fikra. Wale masikini wa Mwenyezi Mungu ndio watu wenye mtazamo wa mbali, ndio watu wenye mawazo ya mbali, ndio watu wenye fikra ya mbali, na ndiyo maana akionekana mnyonge anaanzisha jambo pahala hapo pahala, kwa hakika matajiri watapanunua. Usione vituo vyote hivi vinaanzishwa na maskini wa Mwenyezi Mungu. Hahehe. Anaanzisha mtu kijibiashara chake, tajiri anakaa siku mbili tatu, anaona lo, pale ni pahala ambapo ni mtego sana pa kuweza kupatia uchumi wangu. Umaskini bana ndio ambao asikubabaishe mtu, maskini ndio ambao wanawainua matajiri. Ndio maana wengi wao matajiri hutafuta marafiki wao masikini. Kwa hivyo fala tusahib ghaniyan, usiukaambatana na mtu tajiri, tastaizu bihi, wewe kwa ajili ya kwamba unataka utukufu kubwa, unampa mawazo, tufanye hili, tununue hapa, tufanye hichi, unamuinua kiuchumi. Wewe unapewa shilingi 10,000, unahisi ndo umepata, kumbe mwenzako bwana unamuinua mamilioni, wewe hujui. Hivi ndivyo ambavyo wanawapiga sana matajiri wale viumbe Mwenyezi Mungu wanyonge. Basi usioambatana na mtu ambaye tajiri, tastaizu bihi, kwa ajili ya kutaka utukufu. Wa kun afifa, kuwa ni mwenye kujizuia kabisa. Waadhim hurmata dini, na itukuze heshima yako ya dini mja, usidhalilike mbele ya viumbe wenzio. Tukuza sana jambo la dini, jione na wewe ni muhimu. Ifike pahala tajiri awe anakupapatikia, ifike pahala tajiri awe anakutafuta, kwa sababu hana uwezo wa kuitumia mali yake mpaka apate mawazo yako, apate maelekezo yako ya dini. Hawezi kabisa kuitumia mali yake vizuri mpaka aitafute sheria Mwenyezi Mungu. Aitaitafuta kwa nani? Maskini ndo wengi ambao wanasoma sheria Mwenyezi Mungu, wengi wao wanakuwa hivyo. Wastarziqillaha, namtake riski Mwenyezi Mungu, mimma fi khazainihi, riski ambazo ni katika hazina zake Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo. Fa inna rizqaka, kwa sababu riziki yako, baina alkafi wan nun, iko katika maeneo mawili kwenye harfu kaf na nun. Mwenyezi Mungu akitaka kuiambia nenda pahala fulani, basi riziki hiyo moja kwa moja inakwenda pasina kutumia sababu yoyote. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Haya Mwenyezi Mungu anathibitisha wazi, anasema anamruzuku mtu pasina mwenyewe kutegemea kwamba labda kulikuwa na mipango ya fulani na fulani atamletea chochote. Hapana. Katika Ijumaa iliyopita nilialikwa khutba Mbuzini. Mwenyeji wa msikiti ule ananiambia mimi wakati nataka kufunga ndoa nilikuwa sina langu jambo, lakini nimemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, acha Allahu aitwe Allahu. Baada ya kusali tu nimekaa zangu msikitini, ghafla amenitokezea binadamu kiumbe Mwenyezi Mungu, amekuja na noti milioni. Ananiambia, ustadhi, kamata hizi. Kwa hakika sikuweza kuamini, nikafanyia mambo yangu mimi. Kwa hivyo Allahu istarzik bihi, mtake riski, mimma fi khazainihi, riski ambazo ni katika hazina zake. Fa inna rizqaka, mja usijitese, riski yako kwa hakika iko katika maeneo mawili. Mwenyezi Mungu idha arada an yaqula lahu, atakapotaka kuiambia riski hiyo, kun, nenda pahala fulani, kuwa kitu fulani, fayakun, haina ujanja, hata iwe Marekani iwe wapi. Wastaghni billahi, najitajirisha kwa Mwenyezi Mungu, an dunyal muluk, jifanye kwamba wewe ni tajiri kutokana na hii dunia ya wafalme hawa wenye vitu vyao wakubwa. Kama staghna almuluku, kama alivyojitosheleza wafalme biduniyahum, kwa dunia yao, ani dini, wakawa hawana shida na dini ya Mwenyezi Mungu, hawana haja nayo. Kuna nini kwani? Wapate nini? Watatajwa vipi? Wawe nani? Nani atatangaza kwenye dini hiyo?
Lakini kwa upande wa dunia wanatangazana nani kafanya kitu kadhaa, kasaidia hapa, lakini kwenye dini wametosheka, hawana shida nayo, kwa sababu watatajwa na nani? Walaqad khalaqna al-insana, lakini kwa hakika mtihani uliopo wengi katika binadamu hatuyaamini haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika sisi tumemuumba binadamu, wanalamu, na sisi wenyewe tunajua, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yale ambayo yanamtia wasiwasi katika nafsi yake, nafsi yake inampa wasiwasi mwingi, hofu ya ufakiri, hofu ya oga, anaogopa kabisa kabisa jambo la umasikini. Wa nahnu aqrabu, na hakutambua mwanadamu huyo kwamba sisi aqrabu ilaihi, tuko karibu yake zaidi, min hablil waridi wa aqrabu, kuliko min hablil waridi, kuliko hata mshipa wake yeye wa kuvutia pumzi. Sisi tulomuumba tulomtengeneza tuko karibu naye zaidi kuliko hata ule mshipa wake yeye anaovutia pumzi, lakini hatuamini haya. La ta'jalanna fi rizqi, usifanye papara katika jambo la riziki. Farizqu falaisa rizqu fil ajali, riziki haikuwekwa katika mtu kufanya papara mpaka inafika pahala anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo la riziki. Arrizqu maktubun ma'al ajal, riziki imeandikwa pamoja na kifo chako. Yawezekana ukenda zako baharini, hata kama umesikia kuna dharuba kali, lakini samaki wanapatikana, utajitoa, utakwenda. Hata kama kuna mamba unanguruma namna gani. Wallahi, miongoni mwa masiku wakati ninavua niko Kenya kule Mombasa, basi niko na manahoza wangu, tulipita katika maeneo mamba unanguruma kabisa kabisa, lakini tamaa, na mimi niko mtoto mdogo, nitasemaje? Sina la kusema, ndo kwanza naanza kazi hiyo ya kuvua. Basi wallahi, amini usiamini, mamba ulikuja ukainuka juu, dau likawa limesimama namna hii, haliendi mbele wala haliendi nyuma. Nahoza ananambia kamata dumu hili la mafuta, huku mkono wangu wa kushoto nimekamata kipire changu, kwa maana sasa chombo cha katari kinakuja, kila mmoja amekusha kata tamaa pale. Lakini nilikuwa na tasbihi zangu nazo namuomba Mwenyezi Mungu. Basi alhamdulillah, wimbi lile Mwenyezi Mungu akalipitisha kwa chini, sikuamini kwa hakika. Utadhani umetoka katika mlima namna gani, umeporomoka chini. Huyo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala. Nafsi kwa hakika, na'lamu ma tuwaswisu bihi, tunajua sisi kile ambacho kinampa wasiwasi katika binadamu. Arrizqu maktubun ma'al ajali. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akatupitisha salama, wenzetu waliochelewa kidogo, tunafika juu tunaambiwa kwamba wenzetu wamezama na kadhalika, wamepoteza hichi na hichi hakadha. Basi hata mtu asikie kwamba kuna dharuba, lakini kwa kuwa amepata habari kwamba samaki wanapatikana, yuko tayari kwenda kufa kule, anakwenda mtu. Walau sabarna, na lau sisi lau tungelivumilia tukajitahidi kusubiri katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu, tukatekeleza vile alivyotaka yeye, si kwa jamii, si vile ambavyo inataka jamii, si kuigiza kwa jamii. Hapana, tunafanya kwa mujibu wa sheria Mwenyezi Mungu. Lakana rizqu yatlubuna, ingelikuwa riziki ya Mwenyezi Mungu ndo inatutafuta sisi. Walakinahu, lakini mambo yalivyo, khuliqa al-insanu min ajal, binadamu kaumba kwa papara kabisa kabisa. Ya sahibal hammi, ewe mtu ulogubikwa na mghumi mkubwa sana, mawazo mengi sana, wasiwasi mkubwa sana, wa kuogopa unyonge, wa kuogopa ufakiri, kwamba wewe ni nani, unadhalilishwa. Innal hamma munfarajun, ujue kwamba hakika sononeko uliokuwa nalo hilo, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atalitatua siku moja.
Abshir bi khairin, siku zote jibashirie khairi kwa kuwa umo ndani ya ibada. Fa innal farija Allahu, kwa sababu mtatuzi wa shida za viumbe wake Mwenyezi Mungu mwenyewe, hakuna mwingine. Lal amru amri, haikuwa amri yangu jambo ni jambo langu mimi, wala tadbiru tadbiri, wala mipango na mazingatio si ya kwangu mimi. Li khaliqun, naye muumbaji mimi, raziqun, mwenye kuruzuku, mashaa bi yafalu, alitakalo Mwenyezi Mungu kwangu mimi ndo alifanya. Ahata bi ilmuhu, imezunguka kwangu mimi elimu yake. Min qabli taswiri, kabla mimi bado hajantia sura katika tumbo la mamangu. Mshairi asema hivyo. Basi abshir bi khairin, na wewe mja, kwa kuwa umo ndani ya dini unamwabudia Mola wako ipasavyo, jibashirie kheri. Fa innal farija Allahu, kwa sababu mtatuzi wa shida za viumbe wake Mwenyezi Mungu mwenyewe, hakuna mwingine. Alyasu, kukata tamaa, yaqta'u ahyanan bisahibihi, kuna siku moja unaweza kukakatika kwa mtu mwenyewe alokata tamaa. La tayasanna, usije basi ukakata tamaa. Fa innal kafiya Allahu, kwa sababu mtoshelezaji wa kukutosheleza wewe hakuna mwingine isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Walakinna almusiba, lakini tatizo liliopo binadamu, wayukhawifunaka billadhina min duni, utaona wanakutisha na kukuogopesha kwa yule ambaye, kwa viumbe ambao si Allahu subhanahu wa ta'ala, wanakutisha hapa, utafukuzwa, utafanywaje, utanyimwa, utafanywa kadhaa. Yukhawifunaka billadhina min duni waman yudlilillahu, na yoyote ambaye tamachia Mwenyezi Mungu apotee na itikadi hiyo, fama lahu min hadin, hakuna yoyote ambaye atakuwa na alama ya kuweza kumwelekeza katika njia ya kheri. La tayasanna, usije ukakata tamaa. Fa innal kafiya Allahu, kwa sababu mtoshelezaji ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Idha bulita, lakini utakapojaribiwa katika mtihani wowote, hata uwe na uzito namna gani, fathiq billahi, kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, usimdanganye. Usimdanganye katika itikadi yako kwamba ukiwa mzima ndo nadumu katika ibada, lakini ukikutwa na ugonjwa, akikupiga Mwenyezi Mungu mtihani, akikuondoshia mali yake kidogo, sasa unaenda kwa wengine. Hapana. Tena unalalamika, mimi kujitahidi kwangu kote, basi kuabudu kote, nasimama usiku mimi, nafunga funga za sunna, nasali mimi sala za kablia baadia zote nazo, duha nayo mimi, hatimaye Mwenyezi Mungu anakuja kunipa vitu kama hivi. Mambo gani haya? Hapana. Idha bulita fathiq billahi, utakapojaribiwa na Mwenyezi Mungu kuwa mkweli na Allahu subhanahu wa ta'ala, warda bihi, na uridhike kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mtihani aliyokupa. Innal ladhi, kwa sababu hakika yule ambaye yakshifu albalwa huwa Allahu, anayeondoa matatizo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Allahu, Mwenyezi Mungu alivyo, yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, analeta baada ya uzito, baada ya kukupima, akisha kuona ndiye ndo anakuletea wepesi. La tajzi'anna, usije ukashindwa mja katika mambo yako ya ibada, usije ukashindwa katika mitihani uliyopewa. Fa inna sani Allahu, kwa sababu mtengenezaji wa hali za viumbe wake Mwenyezi Mungu ni yeye mwenyewe. Anaweza mtu akawa tajiri akamwangusha chini, na yule aliyokuwa amekata tamaa Mwenyezi Mungu akamuinua kwa subira yake aliyokuwa nayo. Wallahi ma laka ghairu llahi, anaapa mshairi anasema, naapa kwa Mwenyezi Mungu huna mja ghairi Allahu subhanahu wa ta'ala min ahadin yoyote. Fahasbuka Allahu, basi anayekutosha ni Allahu, akutoshe katika shida zako zote. Fi kulli laka Allahu, tena uwe katika itikadi yako kila jambo ni Allahu subhanahu wa ta'ala, hata kama Huna chumvi nyumbani, kabla kwenda kwa jirani muelekee Mwenyezi Mungu kwanza. Mimi ya Rabbi na jambo fulani na shida fulani, naomba unisaidie katika hili, halafu toka nenda uone mambo. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa abda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, faya humata al-islami wa hurras al-aqida. Ama baada ya introduction hiyo, enyi ndugu wenye kuuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi, na kuhusieni kama vile ambavyo nimejibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kujitahidi kujisogeza kwa Allahu jalla jalal, kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nastahiki kuipa nafsi yangu mwanzo. Baada ya wasia huo, tunaendelea na kufanyia marejeo katika aya ambazo zimetangulia kwenye Surat As-Saf, na tunamalizia aya ya 14. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, kunu ansara Allahi, kuweni nyinyi ambao mmeamini, angalau nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kuweni ni wenye kumnusuru yeye, kwa sababu viumbe wengi hawana sifa hiyo, hawana tabia hiyo ya kuona kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inazorota, halafu wakatoa juhudi zao na wao katika kuinusuru, katika kuilea, katika kuendeleza, katika kuitetea. Kwa hivyo nyinyi mlioamini msiwe na sifa hiyo. Kunu ansara Allahi, kuweni ni viumbe ambao wenye kumnusuru Allahu subhanahu wa ta'ala, dini yake manake. Kama qala Isa ibn Maryama, kama alivyotamka Nabii Isa mtoto wa Maryam, lilhawariyina, kuambia wanafunzi wake wafuasi wake walomkubali, man ansari ila Allah, nani katika nyinyi atakayokuwa tayari kumnusuru Mwenyezi Mungu dini yake kuwa pamoja na mimi? Qala alhawariyuna, wanafunzi au wafuasi wakasema, nahnu ansarullahi, sisi tuko tayari na hilo, tuko tayari kumnusuru Mwenyezi Mungu dini yake. Faamana taifa, likaamini kundi, min bani Israila, katika hao bani Israila. Wa kafara taifa, kuna kundi likakataa kata kata, halikubali. Siku zote ukweli haukubaliki na wote, na lau Mwenyezi Mungu angetaka basi la amana man fil ardi jamia, wangaliamini wote walioko ardhini, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda hivyo, hakutaka hivyo. Ameweka khiari, ameweka mtihani maalum, wapi watakao kuwa kweli na wapi watakao kuwa waongo, wapi wanaohitaji kulazimishwa na wapi ambao hawahitaji kulazimishwa kwa khiari yao. Faayadna alladhina amanu, tukawatia nguvu wale ambao wameamini, ala aduwihim, kwa maadui zao. Faasbahu dhahirina, awa wakawa ni washindi, wakashinda katika mapambano hayo ya kupigana katika dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Katika sehemu hii, lamma balagha Isa ibn Maryam, lamma balagha Isa ibn Maryam, wakati Nabii Isa alipopeleka risala Mola wake kwa wafuasi wake, kuna wengine walimwamini, wengine wakakataa, wengine wakasema Ibnullahi, Isa bana ni mtoto wa Allah, na wengine wakasema thalithu thalatha, ni mmoja katika watatu, al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus, ni mwana ni baba, mwana na Roho Mtakatifu. Wengine wakasema hivyo.
An Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, lamma arada Allahu azza wa jalla, wakati alipotaka Mwenyezi Mungu an yarfaa Isa ila samaa, kumnyanyua Nabii Isa kumpeleka mbinguni. Kharaja ila ashabihi, alitoka Nabii Isa akenda kwa wafuasi wake. Wa hum fi baiti 12, na wakiwa wako nyumbani wakiwa 12, rajulan, watu 12. Min ainin fil bait, kutoka kwenye mto fulani katika nyumba. Wa rasuhu yaqturu ma, na kichwa chake huku kinatoja toja maji. Faqala, akasema, inna minkum man yakfuru bi, miongoni mwenu wako ambao wananikataa mimi, wananipinga maksudi. 12 mara baada an amana bi, baada ya kuwa tayari washaniamini. Wengine kwa hakika miongoni mwenu wanakataa, wananipinga. Qala, Mtume akasema, thumma qala, ikisha baada ya hapo akasema, ayyukum, yupi kati yenu wafuasi wangu, yulqa alaihi shibahi au shabahi, shibha, atakayewekwa dhidi yangu mimi au juu yangu mimi mfano, yani mimi nikiondoka ende akakae yeye, fayaktulu makani, au wawe katika sehemu yangu mimi ninaondoka. Yupi katika nyinyi atakayekubali kwenda kukaa katika sehemu ambayo mimi ninakaa au wawe, khalafu mimi na safari. Wayakunu ma'i fi darajati, na huyu awe pamoja nami katika daraja yangu mimi. Qala, akasema Mtume, faqama shabun min ahdathihim sinan, akasimama kijana mmoja ambaye yuko katika umri wa uchanga sana, mdogo sana, ndo alisimama. Faqala ana, akasema mimi niko tayari nikae katika sehemu yako ni uwawe, we uondoke uende na safari zako. Qala, Mtume akasema, faqala lahu ijlis, huyu akamwambia kaa kitako, mdogo sana. Thumma aada alaihim, kisha akarejea tena. Faqama shabu, akasimama kijana mwingine. Faqala, akasema ana, mimi niko tayari kukaa katika sehemu yako niuliwe, wewe uondoke. Faqala lahu ijlis, akamwambia wewe bado kaa kitako. Thumma aada alaihim, ikisha akarejesha tena tamko hilo. Faqama shabu, kuna kijana mwingine akasimama. Faqala, akasema ana, kama hawa wote wawili wafai, basi nitajitoa mimi, niko tayari mimi. Faqala, Nabii Isa akasema naam, wewe unastahiki. Anta dhaka, wewe ndiye ambaye unastahiki kukaa katika sehemu hii. Faulqi alayhi, akawekwa katika sehemu hiyo shibi Isa, ni kama mfano wa Nabii Isa. Wa rufia Isa alayhi salam min rauzanati fil baiti ila samaa, akaondolewa Nabii Isa kupitia sehemu ya dirisha la nyumba, akapelekwa hapo katika maeneo hayo. Wakati huo akapelekwa mbinguni. Wajaa at-talabu min al-yahudi, kwa hiyo ujumbe rasmi ukaja kwa Mayahudi, wa Mayahudi fa akhadhu shibha Isa, wakamchukua yule kijana ambaye ameweka katika nafasi ya Nabii Isa wakamuua. Hii ni nafasi moja ngumu sana. Yani wewe uambiwe kwamba mtume anaondoka, halafu ukakae wewe ufe uuliwe. Hii ni sehemu ambayo ngumu sana, na ndiyo maana faamana taifa, kuna kundi likamkubali, wakafara taifa, na kundi jingine likaweza kumkataa. Tunaingia katika sura nyingine, sura Aljumaa. Sura hii Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye anaisoma kila Ijumaa, na sura Almunafiqun alikuwa anasoma Katika riwaya ambayo ameisimulia al-Imam Muslim kwenye kitabu chake. Qala ta'ala yusabbihu lillahi ma fi samawati, mtu asije akajivuna kwa mali zake, asije akajivuna kwa umbile lake alilokuwa nalo, akaona kwamba ikiwa hatomwabudu yeye, akaona kwamba nafasi ya kuto kumwabudu Mwenyezi Mungu yeye atampunguzia cheo, atampunguzia hazina alizokuwa nazo. Hapana. Yusabbihu lillahi, vinamtakasa Allahu, ma fi samawati, vile vilivyoko mbinguni, yani malaika, wama fil ardi, na hata wale walioko ardhini. Almaliki alqudusi, kwa sababu yeye ni mfalme mwenye kutakaswa na kila aina ya dosari. Alazizi, yeye mwenye nguvu, hashundi na yoyote. Alhakimi, anapoliweka jambo analiweka kwa hikma yake iliyokwenda mbali mno, kwa sababu ni mwenye hikma nyingi sana. Huwa alladhi, baada ya Mwenyezi Mungu kusimulia habari hiyo anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, watu wasifanye ugomvi kwa Nabii Muhammadi, hata kwa wafuasi wao wasifanye ugomvi, kwa sababu mtume katumwa tu na wengine wanafuata tu, wanamfuata Nabii Muhammadi. Watu kama ugomvi wamfanyie huyu nani? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kamtuma kwa watu wajinga wasiokuwa wasomi, watu hawana kitabu, watu hawana ujumbe wowote. Rasulan, akawapelekea mjumbe, minhum, tena miongoni mwao katika binadamu au miongoni mwao Waarabu. Yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu awasomee juu yao aya zake Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, na awatakase viumbe hao mtume huyo kutokana na itikadi fasida, kutokana na itikadi mbaya, kutokana na tabia mbaya. Wayuallimuhumul kitaba, na mtume huyo afundishe Qur'ani al-Karim, wal hikmata, na afundishe pia mwenendo wake mtume huyo. Wa in kanu, na ilhali ya kuwa wao kabla, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, na ilhali ya kuwa wao kabla ya kujiliwa na mtume huyo wao walikuwa wako katika upotevu wa mbali sana, kwa sababu mtu alikuwa anamuoa mama yake mzazi au mwingine ana mkewe, wanabadilishana, mimi leo nataka nilale na mke wako na wewe utalala na mke wangu mimi. Hali ilikuwa inakwenda hivyo kabla mab'athi nabii, kabla mtume hajaletwa kuja kuwafundisha watu staarabu. Walikuwa fi dalali mubin, wako katika upotevu wa mbali sana mkubwa mno. Wanawazika watoto wao wa kike wakiwa wabichi. Wa akharina minhum, na wengineo miongoni mwao, lam yalhaqu bihim, hawajakutana na hao ambao walotumiwa mtume, yani watakao kuja baadaye, kuanzia Waarabu mpaka hata ambao sio Waarabu. Wa akharina minhum, na wengineo pia vile vile miongoni mwao walitumiwa mtume huyo aje wasomee aya zake Mwenyezi Mungu na pia awasomee hikma vile vile. Lamma yalhaqu bihim, hawa kwa hakika hawajakutana na hao ambao walotangulia. Wa huwa al-azizul hakim, na Mwenyezi Mungu bado analirejea tena neno hili, yeye ni mwenye nguvu, al-hakim. Kwa nini akafanya hivyo? Amefanya hivyo kwa sababu ni mwenye hikma. Dhalika fadlullahi, katika hilo jambo la kupewa utume na jambo la kwamba umati huu kupewa mtume huyo, dhalika fadlullahi, hiyo kwa hakika ni fadla ya Mwenyezi Mungu iliyo kubwa mno kabisa. Yutihi man yashau, si kwamba anampa yoyote, anampa amtakaye. Amekuchagua wewe kuwa ni binadamu wa mtume wa mwisho. Hii kwa hakika ni fadhila kubwa mno kabisa. Wenye kujua haya ni wale wasomi, wale maulamaa ndio wenye kujua hasa utamu wa kuja Nabii Muhammadi. Wengineo hawajui thamani yake, Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye fadhila ambazo zilikuwa kubwa mno. Ibn Kathir anasema yukhbiru ta'ala, hapa katika aya hizi Mwenyezi Mungu anasimulia annahu, kwamba yeye yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vinamtakasa yeye, wanamtakasa yeye walioko mbinguni na hata ardhini, min jamii makhluqati, viumbe wote kabisa, natiquha wa jamiduha, vinavyotamka na hata vile visivyotamka, basi pia vile vile vinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata miti, upepo, misikiti, hizi membari pia vile vile, vitu ambavyo havitamki pia vile vile vinamsabih Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kama qala, kama alivyosema, wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kitu hicho kinamsabih Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake. Namna gani? La tafqahuna tasbihahum, nyinyi viumbe hamjui kabisa kabisa, kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu ameyafanya kuwa ni siri. Thumma qala, kisha akasema almaliki alquddus, manake huwa maliku samawati wal ardi, yeye ndo mfalme wa mbinguni na ardhini vile vile. Almutasarrifu fihima bihikamihi, mwenye kuzibadilisha mbingu na ardhi kwa hikma yake. Wa huwa almuqaddasu almunazzahu anin naqaisi, yeye ni mwenye kutakaswa na pungufu zote, katika aibu zote Mwenyezi Mungu anatakaswa. Usione kwamba unakaa na njaa ukasema labda vitu vimeisha. Hapana. Usione unaenda zako baharini ukarudi mtupu ukasema kwamba samaki hawako. Hapana, ni kwamba Mwenyezi Mungu anawaficha maksudi kwa sababu ya madhambi waliokuwa nayo wanadamu yamekuwa ni makubwa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu riziki anazikunja, anazibana kwa ajili ya kututia sisi mitihani. Malengo makubwa ni kwamba turudi kwake yeye. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Mwenyezi Mungu anafanya haya kuwaonyesha tu baadhi ya yale matendo ambayo wamefanya kuwa ni adabu. La'allahum yarji'un, labda kwa adabu hizo, kwa kuwapiga Mwenyezi Mungu njaya, huenda labda watakumbuka warudi kwa Mola wao. Lakini hatari ya viumbe wengi kwa hakika hawalifahamu hilo. Watasingizia mengine, watu wanapigana ndio maana vitu vinapanda, lakini kumbe uhakika wa mambo, Allahu huwa almuassiru, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anabana kuyafanya mambo magumu. Tayib, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum. Al-ummiyuna alokusudiwa hapa humul arabu, ni Waarabu wenyewe. Wa qul lilladhina, na Mwenyezi Mungu akasema katika upande mwingine, sema kuambia wale ambao utul kitaba, waliopewa kitabu, wal ummiyina, na hata wale ambao hawana kitabu, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Aaslamtum, je, nyinyi mmekubali kupokea amri za Mola wenu? Mmekubali kuingia katika Uislamu? Fa in aslamu, wakilikiri hilo, faqad ihtadau, kwa hakika wamekushaongoka. Ukikubali kuingia katika Uislamu, kuifuata sheria yake Mwenyezi Mungu, ni kwamba umekushaongoka. Wa in tawallau, na wakiipa mgongo sheria hiyo, fa innama alayka albalaghu, kwako wewe Muhammad si kitu kingine isipokuwa sema tu, ufikishe tu ujumbe. Wallahu basirun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu yeye anawaangalia viumbe wake, ni mwenye kuwaona viumbe wake, ni mjuzi, anawatambua viumbe wake wakoje. Wewe fikisha tu. Wa takhsisu al-ummiyina bidhikri, na Mwenyezi Mungu kuifanya special kuwataja ummiyina hapa, la yanfi min man adahum, haikataizi jambo hili kwamba wengine wasiokuwa ummiyina hapa hawahusiki. Hapana, wote wanaingia. Walakinna alminnatu alaihim, lakini kule kutajwa kuhusishwa wao, ablaghu akadu, kuna upeo, kuna stahiki zaidi kwao, na pia kunatiliwa mkazo zaidi, kwa sababu kwanza wao ndo walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaishi pao kwao kule Madina, Maka, Madina, Wengine wanasikia tu. Wala dhikru wa innahu la dhikrun laka, wasije wakahisi kwamba wengine kwamba Qur'ani imeteremka pale Maka, kwamba wengine hawahusiki, wamepelekewa Arabu tu, mtume mwenyewe ni Maarabu, khalafu dini hiyo wamepelekewa Arabu, wametajwa wao sana, Waswahili hawakutajwa, Wazungu hawakutajwa, Wamasai hawakutajwa. Hapana, wa innahu la dhikrun lak, hakika Qur'ani hii ni ukumbusho kwako, wa liqaumika, na kwa wafuasi wako wote. Wasawfa tusalun, na mtakuja kuulizwa kuhusiana na sheria hiyo. Na aya nyingine zinasema wa andhir ashirataka alaqrabina, na aya nyingine zinasema qul ya ayuha nnasu, sema Muhammad kuambia watu dunia nzima, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetuma kwenu nyinyi binadamu nyote mlokuja umati wa mwisho. Wa hadhihi alaya, na hii aya hii, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim, aya hii hiya misdaqu ijabati llahi, na usadikisho wa jawabu wa Mwenyezi Mungu kumjibu nani? Likhalilihi Ibrahima, kumjibu kipenzi wake Ibrahima, hina daa, wakati nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahima alipoomba, li ahli Makkata, kuwaombea watu wa Makka, wakati mji huo ilikuwa ni jangwa, ni jangwa kabisa. Aliombea watu wa Makka, an yabatha Allahu fihim rasula, Mwenyezi Mungu awapelekee mtume, minhum, tena atoke miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, mjumbe mtume huyo awasomee aya zake, wayuzakkihim, na awatakase kutokana na ibada za mababu zao, wayuallimuhumul kitaba wal hikmata, awafundishe mafunzo Mwenyezi Mungu na mafunzo yake yeye Muhammadi. Fabaathahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamtuma mtume huyo, walahu alhamdu wal minna, sifa ni zake yeye na uneemeshaji kwa hakika ni wake yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya neema hii alotupa sisi Waislamu hapa, kwa hakika ni neema kubwa mno kabisa. Huwa khairun mimma yajma'un, jambo hili kwa hakika ni bora kuliko watu wanaokusanya kupata mafunzo ya Nabii Muhammadi. Ujumbe aliokuja nao kwa hakika ni jambo bora sana kuliko dunia na vilivyomo. Tayib. Kwa hivyo mtume huyo akatuma baada ya kipindi kikubwa kabisa kupita, na baada ya Mwenyezi Mungu kuona kwamba shida imekuwa kubwa ya kuwapelekea hawa viumbe mtume sasa, na Mwenyezi Mungu wakati huo amekusha kuwachukia watu wa ardhini, limebakia kundi dogo tu katika watu waliopewa kitabu liloshikamana na dini ya Nabii Isa, taratibu walizokuja nazo Nabii Isa, wamebakia watu wawili watatu tu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Muhammadi. Tayib. Wa akharina minhum, baadhi yao Mujahid na wengineo, lamma yalhaqu bihim, walitafsiri hii humul aajim, ni watu ambao wasiokuwa Waarabu. Wa kullu man sadaqa an-nabiyya min ghairi al-arab, na kwa kila alomkubali mtume asokuwa Marabu, kwa hakika na yeye anaingia katika aya hii. Tayib. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa binadamu ambao walipewa jukumu la kuifanyia kazi Taurat, thumma lam yahmiluha, lakini wao hawakujali, hawakuthamini hadhi hiyo waliopewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, hakufanyia kazi. Kamathali lhimari, mfano huu Mwenyezi Mungu anasema ni kama mfano wa punda. Yahmilu asfara, punda huyo anabeba kitabu, vitabu fulani au makaratasi.
Hajui alichokibeba mle ndani, hafahamu. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah. Allah akasema mfano wa watu hawa ni mfano mbaya uliwoje wa watu waliokanusha maneno ya Allahu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kuwaongoza, kuwapa mwelekeo mzuri na tabia nzuri watu ambao madhalimu. Udhalimu wao ni nini? Walikanusha maneno ya Mola wao, wakamshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akawaachia. Mfano kama huu ameutaja Allahu subhanahu wa ta'ala katika sura Al-A'rafi aya nambari 175. Vitu kama hivi unakuwa unaunganisha, kwa sababu khairu ma yufassiru alquran huwa alquran, kitu bora ambacho kinatafsiri Quran ni Quran yenyewe. Mfano kama huu Allahu ameuweka katika sura Al-A'rafi aya nambari 175, akasema watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina. Muhammad, hebu wasomee habari Mayahudi, lakini wasomee habari hao wafuasi ambao wamekukubali. Habari ya nani? Alladhi atainahu ayatina, habari za mtu ambaye na ripoti za mtu ambaye tulimpa sisi, tulimfundisha maneno yetu akapata kuyajua vizuri. Ni sawasawa na mtu kupewa maneno ya Qur'ani akayajua vizuri, halafu baadaye akaona hayana maana, akawe ni msanii, akani muombeji. Siku mbili tatu ikiingia Ramadhani, eti ababaishe Waislamu na yeye ajichomeke katika Uislamu, ajigambe kwamba yeye anaisoma Qur'an al-Karim, anafanya sherehe maksudi. Watlu alaihim naba alladhi atainahu Muhammad, wasomee habari wafuasi ambao watasikia Qur'an al-Karim, habari ya mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa sisi maneno yetu akapata kuyatambua vyema. Fansalakha minha, lakin akajivua na maneno hayo. Faatba'ahu shaitanu, baada ya kujivua na maneno ya Mwenyezi Mungu, shetani sasa akamfuata. Shetani anamfuata mwanadamu, anafanya vituko, anafanya vitendo vichafu, shetani anamuiga, anamfuata tu. Hapa shetani ndo fa'il, yeye ndo mfuataji, amekuwa mwanafunzi. Baada ya kuwa mwalimu, yeye sasa amekuwa mwanafunzi, amekaa nyuma, anamtizama mwalimu anapita njia gani, mwalimu atafanyaje, mwalimu anasomeshaje. Fakana min alghawin, baada ya kuacha maneno ya Mola wake aliyopewa, akawa ni katika wapotevu wakubwa sana. Wala ushina, na Mwenyezi Mungu anasema lau sisi tungetaka, la rafa'nahu biha, angalikuwa tayari mwenyewe, wallahi tungemnyanyua kwa maneno hayo tulompa. Walakinahu, lakini yeye binadamu huyo, akhlada ila al-ardi, amezama katika ile dunia hii, alikubali kuifadhilisha dunia zaidi kuliko hata maneno ya Mola wake. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake. Famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wa mtu kama huyu ni mfano wa yule mbwa. Mbwa ana tabia gani? Tabia za mbwa alizokuwa nazo, in tahmil alayhi yalhath, ukimfanyia papara, ukimfukuza mbwa utaona ametoa ulimi nje, au tatrukuhu yalhath, au ukimwachia usimfukuze mbwa, yeye kawaida yake ametoa ulimi nje, humjui kuwa ana njaa au ana kiu. Hiyo ndo tabia ya mbwa aliyokuwa nayo. Mfano huu Mwenyezi Mungu ameupiga kwa kiumbe ambaye amepewa maneno ya Mwenyezi Mungu akayadharau, akayaacha, anapelekwa katika mfano huu.
Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, mfano huu ni mfano wa watu ambao walokanusha maneno yetu. Faqsusil qasasa, Muhammad simulie habari kama hizi, watakaokuja kusoma Qur'ani al-Karim wazindukane ya ha, kumbe kuna watu walikuwa na tabia hii na Mwenyezi Mungu akawapoteza, akawavua kabisa, akawanyang'anya hadhi aliyowapa ambayo ni Qur'ani al-Karim. Aliwapa maneno makubwa mno, lakini wao hawakuwathamini. Mwenyezi Mungu akayavua, akanyakua, akayatoa kabisa. Faksusil qasasa, Muhammad, na wewe simulia habari hizi, wafuasi wako watakapoipitia Qur'ani al-Karim wasidhani kwamba wakenda katika upande mwingine wakaweka mbele sana dunia, maneno wakayawacha, wasidhani kwamba atafanikiwa. Simulia habari hizi kwa maksudi, malengo ni nini? La'allahum yatafakkarun, ili na wao wafikirie lu, kumbe walikuweko viumbe walipoe maneno Mwenyezi Mungu, lakini walipoyawacha bana Mwenyezi Mungu akaachana nao. Saa mathalan alqaum, huu ni mfano mbaya ulioje wa watu alladhina kadhabu biayatina, ambao walikanusha maneno yetu, wa anfusahum kanu yadhlimun, na nafsi zao wao walikuwa wanazifanyia makosa dhulma. Ukiingia katika janga baya, usidhani kwamba unampata mtu, ni kwamba wewe unaiangamiza nafsi yako, unaidhulumu nafsi yako, na utakuja kujuta yauma alqiyamati. Mbele kasema man yahdillahu, atakayepewa mwelekeo wa kuongoka na Allahu subhanahu wa ta'ala, fahuwa almuhtadi, yeye huyo kwa hakika ameongoka sana. Na wala asijakadhani mtu kwamba yeye kuna mambo ya qadar, Mwenyezi Mungu ndo ashanikadiria. Mwenyezi Mungu hakukadiri kabisa katika mambo ya uovu. Maana ziko sababu watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ashakukadiria, akishakukadiria uovu tena wewe unapakwenda kwa hapana. Mwenyezi Mungu kwa hakika, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, kumbuka vizuri habari ambayo na ahadi ambayo Mwenyezi Mungu amechukua kutoka kwenye migongo yao wanadamu wote kupitia mgongo wa Adam, wa ashhadahum alaihim, akawashuhudisha wenyewe, alastu birabbikum, mimi sikuwa mola wenu. Qalu, viumbe wote walishuhudia, walisema, walitamka wazi, shahidna, tumeshuhudia hilo, wewe ndio mola wetu. Antakulu, Mwenyezi Mungu akaambia nyinyi msije mkafika pahala mkasema yauma alqiyama, siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi kuhusiana na ahadi hii tulighafilika nayo baada ya kufika duniani, hilo sitakubali. Kwa hivyo na wewe usije ukasema kwamba unapotea halafu ukasingizia ni kadari. Hapana, Mwenyezi Mungu hakadiri kabisa katika mambo ya uovu. Wa idha faalu fahishatan, na wanapofanya uovu, qalu, husema wajadna alaiha abaana, tumewakuta nao uovu huo baba zetu. Wallahu amarana biha, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwenye uovu huo. Qul, Muhammad wajibu uambie, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi kabisa kabisa mambo maovu hata siku moja. Kaifa, vipi amrishi Mwenyezi Mungu? Wa huwa la yarda anil an ala, ala wa, la yarda liibadihi al-kufra, na ilhali ya kuwa mwenyewe haridhiki kwa waja wake kumkataa yeye. Mwenyezi Mungu haridhiki, asingebainisha njia mbili kabisa kabisa, na wala asingeipa nafsi ya kila kiumbe ilham ya kutambua uovu wake na uchaji wake. Waman yudlilillahu waman yudlil, na Mwenyezi Mungu ambaye atamwacha apotee kwa hiari yake, lakini si kwamba labda pengine Mwenyezi Mungu anampotoa mtu. Hapana, Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wewe hutaki, anakuachia uende kule ulikopenda.
Hana tabia ya kukulazimisha. Faulaika humul khasirun, akisha kuachia upotee ni kwamba hao kwa hakika ni watu ambao walikula khasara. Walaqad dharana li jahannama kathiran, nafahamu tamko hili la Mwenyezi Mungu aliyosema kwa hakika tumekusha kuiandaa jahannama special kwa wengi, minal jinni wal insi, kwa katika majini na binadamu. Kwa nini tuiandaa special jahannam kwa binadamu na majini, tusiandae kwenye miti, ndege, wanyama hawa? Kwa sababu wao lahum qulubu, wamepewa kitu madhubuti sana, nyoyo. La yafqahuna biha, hawajui thamani za mioyo waliopewa, hawatambui kabisa cheo chake, thamani yake. Mwenyezi Mungu anapokupa kitu, akili ni chombo thamani sana hicho. Anapokupa moyo ukaweza kufahamu, ni chombo ambacho madhubuti sana. Kwa hiyo wao tumewaandalia moto maksudi, kwa sababu wanazo nyoyo, wakiambiwa wanafahamu, lakini la yafqahuna biha, hawataki maksudi. Walahum a'yunun la yafqahuna biha walahum a'yunun, na wanayo macho ya kuangalia dalili kwenye Qur'ani, dalili kwenye Sunna, dalili za Mwenyezi Mungu jinsi ya hivi ambavyo ameweka. Hata kule baharini haangalii mtu yale maji yanapotoka yanakwenda wapi, na yakijaa yanatoka katika sehemu gani. Kuna siku moja niko chukwani, wakati ninavua, alikuja mwanajeshi mmoja akatazama maji yanavyokwenda, akasema Allah, ama kwa hakika uwezo wa Allahu subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno, kwa sababu maji haya yanakwenda wapi? Kuna hodhi gani ambalo linahifadhi? Na ukienda baharini kama ni mvuvi utahisi yale maji kwa hakika yanakwenda. Kuna kipindi yanakuwa kidogo ya wastani, yako matulivu sana, unaweza ukalala juu, lakini kuna kipindi kwa hakika yanakuwa ni makali mno, yanakwenda mbio, hata ukivuta nyavu kwa hakika ni madhubuti sana. Na hufikia wakati mkae watu watatu mpaka wanne, nyavu ndo mnaipandisha juu. Sasa dalili kama hizi, walahum a'yunun, wanayo macho, la yubsiruna biha, hawataki kutumia macho yao, hawaone kwa kutumia macho yao kuangalia dalili kama hizo. Walahum adhanu, na wana masikio, la yasmauna biha, basi angalau kwenye maredio watu hawasikilizi basi habari za Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuna idhaa za sunna za Kisaudia, kuna za wapi, kuna za Kiyemen, basi hata hizo basi hawasikilizi watu habari wenzetu walifanywa nini Indonesia, Mwenyezi Mungu aliwafanyaje baada ya kutofuka adabu. Hata habari kama hizi basi la yasmauna biha, hata hizo pia hawataki kusikiliza wao, hawataki kusikia. Ulaika, watu wa namna hii, kal an'ami, kama vile wanyama, bal hum adallu, bali wao kwa sampuli hii, bali wao viumbe Mwenyezi Mungu binadamu na majini kwa namna hii, wao wamepotoka zaidi kuliko hata wanyama. Wanyama wana afadhali. Ulaika humul ghafiluna, watu hao ni watu walioghafilika na maneno ya Mola wao hayana thamani kwao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaiandaa jahannama special kwao. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, tufikeni hapa, tutakuja kuangalia darsa ijayo insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.